Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mpendwa mtazamaji, na kuletea dua yenye maajabu, addu'a alladhi yualiju alwaj'a faura fil jasad, dua ambayo inatibu maumivu katika mwili wako kwa haraka sana. Hii ni dua ambayo wallahi ina miujiza kweli kweli na maajabu. Dua hii ukiitumia kwa namna hii ambayo nitakuelekeza, basi wallahi hakuna haja ya kwenda kwa waganga. Jitibu mwenyewe maumivu yanayotokana na mambo mbalimbali ya kisihiri, mambo mbalimbali ya kishaitani, mambo mbalimbali ambayo ni ya uadui. Dua hii ndiyo pahala pake, ni mujarabu sana. Dua inasema hivi: Allahumma rabban nas adhhibil ba'as washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Dua hii utaisoma mara saba. Lakini wakati unasoma dua hii, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama kuna sehemu yoyote unahisi hapako sawa, iwe kifuani, iwe mgongoni, iwe katika kiuno, iwe tumbo, iwe sehemu yoyote ya mwili, ukisikia ina maumivu na yale maumivu huyaelewelewi, unahisi tu maumivu ghafla na huyaelewelewi. Sasa pale kwenye maumivu, shika kwa mkono, weka mkono wako pale juu ya ile sehemu ambayo unasikia maumivu kwa mkono mmoja, halafu kisha mkono wa pili shika katika kidole kidogo cha mguu wa kushoto, kile kidole cha mwisho kile cha mguu wa kushoto kishike kwa mkono mmoja, mkono mmoja weka katika ile sehemu inayosikia maumivu, halafu kile kidole ukikishika cha mguu cha mwisho kile kidogo utakuwa unakifanyia kama massage na huku unasoma hii dua mara saba. Utakuwa unasema Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Ukishamaliza kusoma dua hii mara saba, kisha rejea tena kusoma mara saba katika kidole kidogo. Utashika kidole kidogo kile cha mguu wa kulia cha mwisho, kidole cha mwisho cha mguu wa kulia utakishika tena, utakuwa kama unakifanyia masaji, huku pia unasoma hii dua tena mara saba. Utasema Allahumma rabban nasi adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Utasoma pia mara saba dua hii. Wakati huo ule mkono umeshika katika ile sehemu unaposikia maumivu, na mkono mwingine uko katika kile kidole kidole kidogo cha mguu cha mwisho kabisa kile. Utaanza kidole cha kushoto kidogo kile utakuwa unakifanyia massage huku unasoma hii dua, na utahamia baada ya mara saba utahamia tena mguu wa kulia, utamalizia. Usianze kulia, anza mguu wa kushoto kushika kile kidole, halafu utamalizia mguu wa kulia, hali ya kuwa huku unasoma ile dua na huku unakisugua sugua kile kidole kidogo huku unasema Allahumma rabban nas adhhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama, mara saba. Wallahi utaona miujiza, yale maumivu yote yataondoka. Kama ni maumivu yanatokana na sihiri, kama ni maumivu yanatokana na hasad, kama ni maumivu yanatokana na shari yoyote ile, basi wallahi utaona miujiza, utapona kabisa, utapata shifa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kwa baraka ya dua hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukueni hiyo ndugu zangu, muifanyie kazi. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.